Hii ni ibada. Ungeongeza na makofi mengi kwa Yesu. Ninaomba hiyo spika muiheshimu sana, maana hiyo ndio inanifanya nisikie vizuri. Ndiyo. Nataka nitumie tu dakika chache na niombe watu wote tunyamaze sasa. Nataka nitumie muda mfupi ili tuweze kwenda kwenye hatua nyingine inayofuata. Tumie dakika chache kabisa, alafu tuende kwenye hatua inayofuata. Ubarikiwe sana kijana wangu Musa, barikiwe sana binti yangu Neema kwa kufikia hatua hii ya baraka. Lakini pia wazazi wa kijana mbarikiwe sana kwa kumlea kijana mpaka amefika kwenye hatua hii ya ushindi. Dunia leo imeharibika, sio rahisi kuona watu wanafunga ndoa hivi. Lakini mama, ubarikiwe na baba kwa kumlea vizuri Neema, katulia mpaka ametukusanya hapa. Kwa mazingira hayo sasa nataka nisome neno la Mungu, alafu kisha tutaingia kwenye hatua ya kuwaunganisha. Nisomee Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 21. Utembee kwa kasi kidogo, nataka nitumie muda mfupi ila nieleweke sana. Waefeso ile 5 mstari wa 21 mpaka wa 33. Nisomee msomaji kwa kasi, alafu nifafanue kwa muda mfupi kabisa.
Haleluya. Efeso 5,
Ile 21 mpaka 33.
Biblia inasema hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Inasemaje? Ndiyo.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Tuseme wote wanawake wanatakiwa kuwatii waume zao. Sauti iko chini sana, ongeza sauti. 1 2 3.
Wanatakiwa kuwatii waume zao.
Tembea.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
Ndiyo. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Tembea.
naye ni mwokozi wa mwili.
Alafu ni mwokozi wa mwili.
Lakini kama vile kanisa lilivyomtii Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Ndiyo. Basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo na wake nao imewapasa kuwatii, imerudia tena, waume zao. Emrudia tena, wanawake wanatakiwa kuwatii waume zao.
Wanawake wanatakiwa kuwatii waume zao.
Ambaye hana magonjwa mwilini aseme wanawake wanatakiwa kuwatii waume zao.
Wanawake wanatakiwa kuwatii waume zao.
Tuyombe Jisukuma abakima badakirwe kubeheshimu abagoshi babo. Shogelaga hangi baleko buhalahala. Simgeongeza na makofi kidogo. Ehe. Kwa kasi.
Enyi waume wapendeni wake zenu
Tagalukirwa abagosha, abagosha nisiku duilage Biblia. Na ninyi wanaume na inywe abagosha batoga bya bakima bimwe.
kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
Kidomu Yesu alitogelwe likanisa.
akajitoa kwa ajili yake,
Uwo bizo Yesu gete wifunya kwa ajili ya likanisa.
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
Ili alipyagule libize lyela bominzi na moyo mwela.
apate kujiletea kanisa tukufu
Ili apandike kanisa lili safi ya heshima.
lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo,
Lili dina kasolo.
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Ndiyo, wa 28.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao
Wanaume mnarudiwa tena mlioko hapa. Abagosha idakile kubatogwa abakima bimwe. Turudie, abagosha wadakile batogwa abakima babo.
Abagosha wanatakiwa
Rudia tena.
Abagosha wanatakiwa watogwa wakema babo.
Eshogela hangi 1 2 3.
Abagosha wanatakiwa watogwa wakema babo.
Igide gutogwa ba malaya.
Ede kutogwa bamala.
Rudia tena.
Gītī kūtogwa bamalaya.
Singepiga na vigelegele hapo. Ehe, malizia.
Kama miili yao.
Gīt'ūmo mīlī gokwe bali ng'wagūtogelilwe.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe,
Anayempenda mke wake anajipenda. Yaani yali ntogwa nke sawa na kwitogwa wei, maana nkima mili goko. Ehe.
maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote.
Atiho munhu uyo akagūkolagwa mili gokwe hose hose. Asante. Naomba mama mchungaji sasa tuliyeambatana na wewe njoo kidogo kwa muda, tuokoe wakati. Karibu. Amina. Na mchungaji Edward tumetoka naye kule kwenye mikutano yetu, tuna ziara ya wilaya nzima, tunatembea huko na huko, na wewe uje kidogo wasalimie kwa ufupi kabisa. Pewe maiki sasa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Daniel Philipo, niko pale EAGT Mshikamano Mwanhuzi. Nawapenda wana wa Mungu. Nilikuwa natamani ingekuwa wote hapa tumejiunga na safari ya kwenda mbinguni. Kwa wale mabinti ambao bado hamjamjua Mungu na vijana, hii ndio njia sahihi ya kukupa mke mwema na mume mwema. Amen. Sio kuokota kule barabarani. Mnafanyaje? Mnadoeana kwenye kona, mnatafuta kutoroshana toroshana. Hiyo sio kanuni ya Mungu. Mbarikiwe sana Neema, Mungu akubariki. Na kijana wangu, Mungu akubariki sana kwa kutimiza hii hatima nzuri ya Mungu. Niwaombee maisha mema katika ndoa yenu. Mungu awasaidie sana. Kama mlivyopendeza sasa hivi, naomba ndoa yenu ikapendeze hivyo hivyo mwanzo, kuanzia hapa mpaka maisha yenu yote. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majina yangu naitwa Mchungaji Paulo Edward, nipo hapa ng'ambo Giligali Paji, ni mchungaji, lakini pia na mke wangu mmoja, sijui asimame tuone.
Basi asimame na yeye asalimie kwa muda mfupi kabisa.
Huyu ndo mke wangu.
Anamele, anamele. Mama mchungaji Paulo Edward anameremeta, anameremeta.
Basi Mungu awabariki sana.
Awasalimie kidogo kwa kifupi, aseme na jina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kwa majina naitwa Mama Mchungaji Paulo Edward. Karibuni sana Paji na Bwana wabariki.
Amen. Ubarikiwe. Sema amen, amen. Sasa haya maandiko tuliyoyasoma nataka nifafanue kwa dakika 5 au dakika 6, halafu kisha tuwaunganishe hawa. Badugu bane, bana wa Mungu, tasanjaga hagi pya bose kwa ajili ya kushuhudia ilelo Musa nu Neema baligaunganishiwa nu Seba babize mili gumo. Lakini kabla nadina baunganisha aba, naluhado yombele kidogo ndoa jise. Ihaha Batanzania bichane ihaha liliho iwimbi lya banhu kulekana, yani haha buli ng'wene na abitole ihaha bagwishaga bangi kulinda bana. Ile ilaha gete ya ndoa ihaha itiho. Ulu yaluma michini haha, ulu yaluma michini haha, imahakama ihaha jokalile haha banhu bakubulaga kaya. Yani abakima haha bakucholaga babulage kaya, na abagosha bakucholaga babulage kaya. Baje mumasenta bagalye majitumbula. Yani ihaha dunia ichanganikililwe haha. Emsema amen, amen. Na ababitolile haha bitole bakwiyomeleka nduhu, yani balanghanwa bana, lakini nduhu ilaha. Hebu muulize mwenzako kwamba hivi ndoa yako ili sawa? Abang'witole na abang'witolwe. Dimaga hango mujege ili sawa yako. Ninge nulungutile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasikia, sema tena. Sema tena amen. Yani haye kaya jilungutile.
Jilelengetile gete nevi. Kwa nini ikale abantu binamajaga ikale abantu ikale binamajaga bitola banike pabo kanamhala nibole haha yabile kutuja tubalekana osanga mtu atolile yani bakema nolo banane uyo wena nolo 10 iyo wena miaka 30 nolo 40 buli osanga mayo atolilwe ule hena atolwe umwana uyo wenase noyo wenase noyo wenase osanga we abana hakaye mo bena base nolo banane bole hivyo kama kugwida tahene mamayo na baba wanitokondekeleke muda nkuhe sana. Natumia dakika 6. Hebu sema 6. Ihaha abazungu umana mambo gandi ja wazungu giza nokuno. Ihaha abazungu babiri tola bo mieji nolo mieji 9. Yani babiri tola bo nkataba. Mwele wana katika kitu tunaenda kufunga ndoa ila titole bo miaka 2 tusaini yake nkataba. Ulioshire miaka 2 yochekaya. Na ngana baja bakafunga ndoa miaka 2 ya chakaya. Neha urwandi kulolola neha abasukuma nawe haha bandi akufadwa chene iloho yeni haha giki udukema na dole milo tonitisha yani abile haule geno tonitisha ekana ngana tabulakile yani wale haya oilo kutishwa. Sasa dole hadi ilange mambo makehu sana ili ndoa yako ibize salama. Abamayo badala ya kuja kwa baganga bakuki kuyenyeji kuchola lukomolo ulukomolo lutagunanile ulukomolo abinge bakabulaga kabagosha nashudio na nenke mama gajoga chola lukomolo kashoku nobo gota bogo bulaga badala ya kuno lukomolo ahilo bashaho erigoshi yali kalegete ya amine mbere ya hogolimba mino ganga yani wetege nakali komole ili lyoyo kunitula kasho gimara kaguru bugota bo umbulaga emsema amen.
Amen.
Ahawiza hakabita kigojaga na lugemo lukomolo na inhemba tamu uzuka bugale wiponeke jemva ahawe inhemva yo chabo dakika 5 yuma umanage nawe hagubula gungosha umane ligosha nori halahala litosije ululi wakaya.
Amen.
Kuni kwaga wamayo.
Amen.
Nori halahala litosije mwilango muyoge nori halahala litosije olobizo leshimbe nokumana nole shida. Hebu sema amen. Nona ko tola gipe litosije. Nona kafunya kahela nge litosije. Olole hale komana go huma huma kaya la honkema.
Amen.
Nisikie amen yenye nguvu. Lakini egeno hange jingi. Sema ehe. Abamayo bakacholaga lukomolo badala ya gumana ulukomolo asili. Ulukomolo asili. Ulukomolo asili tabia. Ulohago nkomolo ngosha galiho mambo lugamana ungosha okobolo hageko muchalo onkomola galiho mambo nalihana gambe mambo tugita abiri nologita atatu giki noja nokubakosha mambo abiri tumala ulugamana gane oleba nulukomolo simgasema amina iliyo shida.
Amen.
Sema tena amen. Abagosha na mwine siri bamayo sema ehe. Amambo ya bahaye ili jambo lya gwandya, mwanaume anahitaji heshima.
Amen.
Shika mwenzako mwambie mwanaume anahitaji heshima. Kwani wakiza mama hayo?
Amen.
Yayombe Biblia geki enyi wake watiini waume zenu kwa kila nini?
Jambo.
Imani nyasukuma geki abagosha uloha yongosha onkomole ungosha yofunya matumizi bogwe nyosha makono geswage yo haile uledakirwe jagwandya umweshimu.
Amen.
Abagosha babombelilwe kweshimika. Uloshika kaya unkamweshimu atoli ikujo n'abana abalange gonkujo sabo.
Amina. Amen.
Siniko kiroho au nimehama hapo?
Kiroho.
Yani abagosha pyongosha hose hose wa masala timamu ahayilo nkamweshimu.
Amina.
Nolole milonkima lobize loliehu idoko yoyomba gede osanja na polisi yakuyomba bochiza chiza mwanambalo baba gombyala.
Amen.
Yani loholo lemyolo sombo lo heshima idoko.
Babo kadogedo sanja na kaji mwewe ole mpaka hiki ah. Mwanambalu. Emsema amen. Omana bano dodalahirwe omabalumo osanga otujiwe mu machalo otujiwe udalahirwe ge yumba tena mweki tohailolo noshikana na hangwane na biza nagabo kungulume yangu na nene shimike kichoshika namala edege koko mabala na tujiwe na hakaya hange na tujiwe. Sijui mnaelewa vizuri. Dopieni lo mabalo mwana mabiga dopieni lo mugado seka guko unoshikana na hangwane neshimike. Sema amen. Kwa hiyo ni jambo lya gwandi ulo hakikongoshyoko agutogwe ongoshoko mwishi namwe miaka mingi ilindakire lya gwandi amweheshimiage mweheshimiage.
Amina.
Halafu yo ntubita nagaluze ke ese mwana mbalo nologi golo hakiko ese mwana nonkimbere kopinda mwana mbalo ese ya.
Amen.
Nisikie amen amen. Shika mwenzako mwambie heshima.
Heshima.
Mwambie tena heshima.
Heshima.
Acha kiburi.
Acha kiburi.
Heshima.
Heshima.
Onchima nolo shikamo damana ni Kiswahili chitake shikakamo. Yaani onchima kwa shikamo. Nisikie amen.
Amen.
Halo. Wamama vigelegele kwa Yesu. Heshima. Iheshima haha yashido mwaka haha. Noloshika okelete kato hole namala. Ulichola minze kako gaula kilo magulu kali kwa minzaho. Yaani onoboshi nono kutwalila minze mwibafu. Ango aba ambona ya ngana bale hona bachenya. Emsemeni emeni iliyo shiba. Eli jambo lyakabela abagosha. Emsema ehe. Ayo sauti ni alizonja. Sema tena ehe. Wanahitaji mwanamke mwenye mvuto. Wanahitaji mwanamke mwenye nini?
Mvuto.
Emrudia, mwanamke mwenye mvuto.
Mwanamke mwenye mvuto.
Abadoyo mbagimba balogimba baligine. Emsema anahitaji mwanamke mwenye mvuto.
Anahitaji mwanamke mwenye mvuto.
Walido yombaga ina wivu hamwe yakala kwa kutogo yomba tore bango bingana iki yakala kwa kete. Iko tulaga no pondo sa ina. Wanahitaji mwenye nini? Uwonyesukuma abagosha abo babonanga bahailonke abize nsafi. Msiongee hapo, naomba mniache niongee mimi, mtaongea na ninyi baadaye. Hapa nimeshapewa madhabahu. Amen, amen. Mchungaji nakuwa unafanya patrol. Mtu akileta dharau bora ameondoka. Wanaume wanahitaji mwanamke mwenye nini? Mwenye mvuto. Elikeme lisoso gete ilidedere gete goga lifaile yoko kurushiko malakaka. Yani nion yani ndajia yani nzembo goga yoke kaka. Abakima lolo abamu abakima lolo ndio kubakagua basoso gete basoso nejiseme jakuwena jisoso obolele busoso erigalagalo lisoso nomwe isoso osanga we bakugwirikuta wena mang'olelo na hadekeke kololo untokwe ila na mang'olelo. Yani kama kima mahali gete. Yani olonja hawulele wosanga abana nga bapyagula buli wiki nang lyom pyagula boshuka nali ambale kola lazimisho lale kuke. Yani akuja hawulele gete ubala moja mbili tatu. Yani oholome wangu maana shuka nsoso osanga ni bizuru bizuru lyo kufunyiwa lyale kweli zururu yakwezete wingela mchowe wingela kamchumba bisoso gete. Mnisikie amen. Hafu losange gonyaga. E ambago gonyaga. Ino ma yole kwanza no kupela kanino no kupela. Soso gete. Emnisikie amen. Sema tena amen. Olokomora bagosha na mwine siri yangu. Abagosha babejwe tamaa yao haki ya miso.
Unagweni hao dukimo do mjini dogiza gomasento mchu wosanga gadabya kigogo lya mabintu halotafiwa uno mugozi ndi gosongwe halafu jomo gwengo heja kubyalo no Mungu gochomeka ngo hegiti jajilongo mifaka itachiliku kago bachola gongoshoko au gayonsa ungirike mo kwisoso akoyo kaona gosiminza giti nyamu kini kya giti uyu shino haluru otaji wongosha abagosha wali nalo sana. Hebu sema amen.
Amen.
Alafu nokusiminza yo siminza giti ngongambo. Ungosha kasha kulolaga akatamani kungosha bohamiso. Ahayo nkayi nokuja giti nyamu kini. Nisikie amen.
Amen.
Mshike mwenzako mwambie acha usoso.
Acha usoso.
Mwambie tena.
Acha usoso.
Hebu nisikie watu wanasema amen. Amen. Nilisema dakika 6 basi. Mnisamee nimezidisha dakika 9. Wapenzi, tumekutana hapa leo mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha mwanamke huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa sana na Mtume Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki watu hawa wasiunganishwe kwa halali, aseme sasa. Urwali homwali ipinga bakizounganishwa bagiki ama oli nke uyu giki nuru uyu oli ngoshi witokeze nafunya dakika imo. Basi na nyamaze siku zote katika jina la Yesu.
Amen.